Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yule jamaa ana umri wa mtu katika klabu ya Simba, Crescent Magoli.
Tuishie hapo kwanza hapo. Nimeona hapo wakati unakuja kuja unatafuna tafuna karanga, mara unakula korosho. Kulikoni? Siri kubwa ni nini?
Si hawa watu wanasema wanataka kichwa, si sasa mimi sielewi kichwa cha samaki, si kichwa cha nini. Unajua ifikia hatua Mesia, ifikia hatua nyinyi hapo waandishi wa habari mjaribu kuwaelekeza mjaribu kumuelekeza msemaji wa nyuma mwiko. Umeelewa? Mjaribu kumuelekeza msemaji wa nyuma mwiko. Kwa sababu kuna vitu vingine anavizungumzia viko nje ya mpira, ambaye anazua maswali mengi. Na mimi sijawahi kumpongeza ALLY Kamwe, umeelewa? Wala kitengo cha habari cha klabu ya Yanga. Lakini kwa mwaka huu natoa pongezi za kipekee sana katika kwa ALLY Kamwe, na mpelekeni hizi pongezi hizi hapa na azidi kuendelea. Natoa pongezi nyingi zaidi kwa ALLY Kamwe, kwa kitengo cha habari cha Yanga kwa kuipromote jezi ya klabu ya Simba.
Kulikoni? Wamefanyaje kuipromote?
Aha, sawa sawa. Umekuja. Wamezindua jezi kwenye majalala yao. Sisi hatufahamu Simba majalala yako wapi? Simesikia. Jangwani kuna sehemu ya kuzinduliwa kitu pale.
Sijaiona.
Jangwani wamekaa sehemu kwenye mimaji machafu pale, ALLY Kamwe yuko na Godi Yanga, wako na kina Famao wanaimba mashairi, wamechukua jezi, tumezindua jezi. Taasisi kubwa na inazindua jezi kishamba kama vile. Baadaye wamevaa zile jezi zile, baada ya kuzungumzia jezi yao ile pale, kuna nyingine pale kama zile t-shirt za wajumbe wa NEC zile zimetiwa tu Sport Pesa zile. Umeelewa? Tuna habari, hatutaki kufichua mambo kwenye nchi hii, hatutaki kufichua mambo kwenye nchi hii hapa. Umeelewa? Wamezindua jezi baada ya kupromote jezi yao, baada ya kupromote ile jezi ya wajumbe wa NEC ile, umeelewa? Ambaye wametia Sport Pesa kama msalaba, umeelewa? Baada ya kuipromote ile pale, wanaanza, oh, kuna jezi imevuja. Jezi imevuja kwenye mitandao. Hawajui hata soko la nani, yani hawajui hata soko la kimataifa.
Lakini mbona ule uzi wao ni uzi mkali kabisa ule bosi?
Uzi ule mkali umetoka wapi?
Yeye umetoka.
Umeshauskani ule.
Hapana, sina kiskanio.
Ndio maana nimekuuliza hapa, huu uzi niliovaa mimi hapa kwa kumjibu Ambokile. Umeona kuna nembo ya kampuni, umeniambia hakuna. Uzi wa Yanga chukua ule uzi wa Yanga, kaiskani ile pale. Kama sio Mkuranga, Kimbiji, Kibiti.
I say.
Jezi Kama sio Mkuranga, umeelewa?
Mkuranga.
Mimi nimeskani jezi moja. Mtu wa Yanga akimbia pale.
Mkuranga. Mkuranga.
Mkuranga kabisa, kuna kiona Mkuranga.
Na Kimbiji.
Na Kimbiji huko.
Sasa mzangu umetisha sana. Umetisha sana.
Na ndio maana nakwambia Jelot Investment ni muhaya mmoja ambaye kaita matatizo sana katika nchi ya Tanzania. Na kaleta ugonjwa ambao usiotibika. Huu ni ugonjwa na tutawaskani tarehe 16. Tumeshazoea wanaingia kama tunaona kama watu, kumbe vibongo ndani yake. Tunaenda kuwaskani tarehe 16, tunafunga simu kubwa pale kwenye main gate pale. Kila anaingia mchezaji wa Yanga tunaskani kweli vibongo au ni watu. Kwa sababu hatuwezi kufunga mara tano na watu ambao hata jezi zao hazijulikani zinatengenezwa wapi. Si dia dola. Ukiskani unapata dia dola pale. Kwa hiyo mwambieni ALLY Kamwe, Mwaipaya OG kupitia kijio cha Mwembe Simba pale amekupongeza sana, na mwakani endelea hivyo hivyo, kwa sababu tayari kuna watu wanalia. Kuna mtu mmoja kachukua maloba zaidi ya 15 jezi za Yanga pale, kashazimia, katundikiwa madripu Muhimbili hapo.
Bwana, shukrani sana.
Hapo hapo sasa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.